Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya bismillah na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo ni siku adhimu sana, tumekutana tena kwa mara nyingine na lengo ni kukumbushana katika yale ambayo mara kwa mara tunakumbushana katika maudhui yetu haya. Na leo walillahi alhamdu, tunataka tukumbushane swala zima la dua. Siku ya Ijumaa tumepewa ofa nzuri sana, ofa ambayo kila mmoja wetu atakiwa aitumie ofa hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo ayapenda sana, yeye hupenda sana kuombwa, na sisi kwetu dua ni ibada. Ndio maana binadamu ukimuomba mara nyingi wanachukia, lakini Mungu ukimuomba mara nyingi yeye ndio anafurahi. Sasa leo Ijumaa kuna lisaa, kuna muda ambayo mja kama atakaa kitako na akamwomba Mungu, basi Mwenyezi Mungu anampa hapo hapo. Sasa leo ndo tufahamishane lisaa gani, muda gani ambao mtu kama atakaa kitako akafanya dua, basi Mwenyezi Mungu anamjibu mtu huyo dua yake. Lakini kabla sijaielezea hiyo lisaa, muda gani na nini afanye, labda nielezee Ijumaa yenyewe kwanza. Ijumaa hii Mtume anatuambia ni sayyidul ayyam, bi maana ni bwana katika masiku Ijumaa. Lakini Ijumaa ndio siku ambayo aliyeumbwa baba yetu Adamu alayhi salam. Aliumbwa siku ya Ijumaa katika muda wa asri. Lakini Ijumaa ndio siku ambayo alioingizwa peponi baba yetu Adamu alayhi salam, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Lakini Ijumaa ndio siku ambayo aliyotolewa peponi baba yetu Adamu alayhi salam. Lakini Ijumaa ndio siku ambayo alifanya toba, yani alitubia baba yetu Adamu alayhi salam, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tena katika muda wa asri. Na Ijumaa ndio siku ambayo baba yetu Adamu alayhi salam alifariki dunia, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na muda ni huo huo katika muda wa asri. Na kuna kauli yenye nguvu sana yaelezwa kwamba hata kiyama itasimama siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa ni siku moja kubwa, ni siku moja tukufu sana kwetu sisi Waislamu. Sasa Mtume ametueleza sisi Waislamu kwamba Ijumaa tukithirishe sana katika swala zima la kumswalia pamoja na kufanya dua, kwa sababu ndani ya Ijumaa kuna saatul ijaba, kuna muda ambao mtu akiomba dua basi dua yake huwa inajibiwa haraka sana katika siku ya Ijumaa. Sasa leo ndugu yangu, nataka nikueleze muda gani ambayo wewe unaweza ukafanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajibu dua yako. Lakini kabla ya kukuletea hiyo, nataka nikuletee kwanza adhkar kama tatu hivi muhimu sana, zikamate na zifanyie kazi. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kama ukifanya hizi, basi huenda dua yako ikawa ni mtu mwenye kukubaliwa dua yako hiyo kwa haraka. Kwa hiyo nitakusomea tatu, nitakutajia tatu ambazo hizi unaweza ukazishika na ukazikamata na ukazifanyia kazi. Ya kwanza kabisa ni pale mja atapokuwa na swali swala ya Ijumaa, imeswaliwa mpaka pale ambapo imamu anatoa salamu ya kulia ile ya kwanza ile, akimaliza pale sasa, wewe pale pale chini ulipokaa pale, kabla ya kunyanyuka, baada zile adhkari zingine za jumuiya za watu wote zile, wewe utafanya vifuatavyo. Jambo la kwanza, utaleta istighfar mara 100. Astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi, astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi. Utafanya mara 100. Baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Ina maana Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Utafanya hivyo mara 100. Baada ya hapo, pale pale ulipokaa, soma Surat al-Ikhlas 11. Ikhlasi 11. Baada hapo sasa Mwambie Mwenyezi Mungu haja zako na kadha na kadha na kadha na kadha, alafu mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni katika ule muda wa Ijumaa. Ukiswali tayari swala ya Ijumaa tayari, imamu katoa salamu, wewe pale pale ulipokaa kabla hujanyanyuka utafanya hiyo ambayo nimekueleza hapo. Sasa nikutajie muda ambao muda huu ndio muda ambao utumie sana muda huu, na ikiwezekana siku hiyo kama unakuwa hauko busy sana na huna kazi sana, basi ukiingia katika muda huo basi usitoke. Muda wenyewe ni ule muda wa alasiri, bimaana baada ya salati al-asri. Huu ndio muda ambao katika kauli ambazo zenye nguvu kabisa ndio muda ambao wa saatul ijaba, ni muda ambao ukiomba dua Allah anakujibu. Tena hii anajibu ndani, yani kabla siku 3 majibu yako unayapata. Tunasema kabla siku 3 kwa sababu ni mujarab sana, ni vitu ambavyo mara kwa mara tunavifanya, ni vitu ambavyo mara kwa mara wengine wanatuambia watu tuwafanyie vitu hivi hivi hivi. Kwa hiyo tuna uzoefu navyo, bi maana kwamba sio kitu ambacho cha kubahatisha. Ukifanya kweli Mwenyezi Mungu anakujibu kwa kile ambacho wewe umekiomba. Sasa nataka nikutajie hizi adhkar mbili. Baada hii ya kwanza nilokutajia, nakutajia mbili hizi, zifanye katika muda huu wa alasiri, baada ya asri. Ya kwanza kabisa, ukimaliza kuswali salatul asr tayari, ukishamaliza kuswali, baada watu ile kutawanyika au hata kabla hawajatawanyika au watu kutoka ile, bi maana kuanzia saa 10:20 kwenda mpaka na nusu, kaa msikitini Sheikh, kaa peke yako, taja majina haya ya Mwenyezi Mungu pale wakati umekaa peke yako. Utasema ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Kwa nini ya Hayyu ya Qayyum? Mtume anasema kwa mtu ambaye atakayeomba dua kupitia majina haya ya Hayyu ya Qayyum, Mwenyezi Mungu ni haraka sana kumjibu. Kwa hiyo mtu huyu atasema hivi ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, takriban apate kama mara 100 hivi kwanza. Alafu baada ya hapo atakuja kuleta adhkar hii, atasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah. Na hii ataileta mara 100. Baada ya hapo sasa atakuja tena kumswalia Mtume Muhammad mara 100. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli. Hii nayo ataifanya mara 100. Ukimaliza hapo sasa, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako, mwambie Allah haja zako, Mungu na kadha na kadha. Na sio lazima kwa Kiarabu, unaweza ukamwambia hata kwa lugha yako ya Kiswahili, Allah bin na kadha na kadha na kadha na kadha. Mwambie Mwenyezi Mungu shida zako. Hii ni adhkari ya pili katika ile ya kwanza nilokuletea katika muda wa sala ya Ijumaa. Hii ni ya pili sasa ambayo utaifanya katika ule muda wa asr. Baada ya hiyo sasa nakupa nyingine ya mwisho, ikamate na ichukue na ifanyie kazi. Hizi ni faida kubwa sana tunapeana, mambo ambayo watu wengi sana mara nyingi wanakuwa wanayapuuzia, lakini yana maana kubwa sana. Ya pili, ukimaliza kuswali la asr tayari umekaa umeleta istighfar zako zile, astaghfirullah astaghfirullah, kama inavyoeleweka. Ukimaliza pale sasa, fanya utaratibu huu, fanya utaratibu huu. Jambo la kwanza kabisa utamswalia Mtume Muhammad mara 200, mara 200. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na kumswalia Mtume kuna faida kubwa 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 sana ambazo tumezieleza katika klipu zetu za nyuma zilizokuisha, lakini siku ya Ijumaa inakuwa ndio makhsusi sana, na hata mwenyewe kasisitiza sana tuzidishe sana swala hiyo. Kwa hiyo utafanya mara 200. Baada ya hapo utasoma Alam nashrah laka sadraka mara 11. Baada ya hapo soma Suratul Fatiha mara 7, sura ya ufunguo. Mwenyezi Mungu afungue mambo yako, Mwenyezi Mungu afungue kila lililokuwa zito kwako. Utaisoma hii mara 7. Baada ya hapo utasema na wewe vile vile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ndio utakwenda kuhitimisha nayo, lakini umesoma Alam na sharaha zako, umesoma Suratul Fatiha mara 7. Baada hapo utahitimisha na hii. Ukimaliza hapo sasa, mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, ya Rabbi, na kadha na shida kadha na hili na hili, mwambie, mweleze.
Baada hapo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ladhim, utaona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda huu anajibu kwa haraka sana dua yako. Usijaribu, fanya. Mtume anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil hijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnaamini kwamba Allah atajibu. Na wallahi ladhim, ukifanya kwa utaratibu huu ninaueleza, Mwenyezi Mungu atajibu dua yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.